Naitwa Abdul Omar Nondo, ni mhitimu wa sayansi ya siasa na utawala wa umma kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni mhitimu wa sayansi ya siasa na utawala wa umma kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwanachama wa ACT Wazalendo. Pia nimekuwa mtetezi wa demokrasia na masuala ya haki za binadamu nchini. Ninawiwa sana kuja kuomba ridhaa ya wajumbe kuja kuongoza ngome ya vijana ya chama chetu cha ACT Wazalendo. Nimeandaa ilani yangu yenye vipaumbele 10. Ni vipaumbele ambavyo kwanza vinatekelezeka, pili vinaeleweka, tatu vipo compatible na mwongozo wa chama chetu kipengele cha 2, kwa sababu mwongozo wa ngome kipengele cha 2 inaelezea madhumuni ya ngome. Kwa hiyo lazima ilani yako unayoitunga ihakikishe inakuwa compatible na madhumuni ya ngome. Kwa hiyo kila engo, kila kipengele, kila kipaumbele changu kipo sambamba na madhumuni. Naomba nitaje moja nitakapoishia muda. Moja, nimewiwa nitakapokuja kupewa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa ngome ya vijana, kuunganisha vijana, kuwa na ngome ya kitaifa, kutokuwa na ngome ambayo based in Dar es Salaam, kuwa na ngome ambayo ipo kitaifa. Wale viongozi wa mkoa kujua wanaendeleaje, kujua changamoto zao ni zipi, kuwasiliana nao. Hilo ni moja ya jambo ambalo nimejizatiti kulifanya. Pili, kuifanya ngome kuwa mtetezi wa vijana. Tunafahamu vijana wamekuwa na changamoto nyingi sana, na kundi kubwa la watu ni vijana, na vijana wamekuwa wakipita katika changamoto nyingi nyingi. Lakini jambo kubwa ambalo nataka niwaelezee wajumbe, kila mgombea ambaye anakuwa kunadi sera, kwa sababu sisi tunanadi sera, ni vizuri kuangalia historia yake. Huyu mtu kafanya nini? Anaposema ataifanya ngome kuwa kama jumuiya ya utetezi, ameshawahi kuwa mtetezi, ametetea nini? Amesemea nini? Haya mambo ya msingi tusisahau. Nikisemea swala la ajira siwezi nikalielezea. Mimi nimeandika, nimesemea vijana sana. Hapa hii nimeandika kwenye, nilikuwa nikiandika kwenye gazeti la Tanzania Daima, ni kupuuzwa kwa maslahi ya vijana sio bomu kwa taifa tu, hata watawala. Kwa hiyo nimekuwa nikisemea vijana kwa muda mrefu. Pia niende swala la maslahi ya vijana, mikopo. Nimekuwa msemaji, kwa hiyo wasio na shida katika hiyo engo wanafunzi wa vyuo vikuu. Tatu, kuhusu demokrasia, kuhami na kupigania demokrasia. Tunafahamu tuna misingi karibuni 16 ya demokrasia, na nikitaja nyewe wenyewe mnaona kwamba misingi hiyo Tanzania haipo, imevurugwa, imekanyagwa. Nani wa kusema? Ni sisi vijana. Kwa hiyo kijana au ngome ya vijana ndani ya parent party, ndani ya chama mama, ni life blood ya chama mama, yani ndio uhai wa chama. Kwa hiyo masuala ya demokrasia, masuala ya nini, tutaongoza kufanya hivyo. Mwisho nimalizie kuhusu matawi vyuo vikuu. Siwezi kusema kwamba nitakuja nitatengeneza matawi vyuo vikuu. Nimeanza kufanya hivyo. Nimeshirikiana na mwenyekiti wa idara ya vyuo vikuu Chilumba, tumefungua matawi karibuni 8, na viongozi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, mmoja mwenyekiti na katibu ni watu ambao nimewashawishi mimi kuingia kwenye chama. Sasa hivi ninavyokuambia, nenda Instagram kwangu uangalie namna gani watu wanaomba kuunda matawi katika vyuo vyao. Kwa hiyo inafanyika. Naomba kutokana na muda, mimi naomba wajumbe tunapoongea tusikilizeni, lakini mkishatusikiliza njoeni tuchambue chambue kwamba huyu mtu kafanya nini, ni nani, alitenda yapi. Swala la ajira limekuwa changamoto kubwa sana. Ukisoma sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007 inasema kipengele cha 3.2 kinasema vijana wanahitaji uangalizi wa hali ya juu. Kama hakutakuwa na uangalizi wa kutosha, maslahi yao yataendelea kudumaa siku baada ya siku. Kuna namna ambavyo sisi ni ngome ya vijana. We don't have money kuwapa vijana ajira, wala sisi hatuwezi kutengeneza ajira kwa vijana wa Tanzania.
Wala Parent Party ama Youth Wing haiwezi kutengeneza ajira kwa vijana. Lakini ukisoma mwongozo wetu unatupa sisi majukumu yetu ni kusemea vijana. Namna gani tutakavyosemea? Tunasemea hivi. Kwanza tufahamu ajira zimegawanyika katika sehemu mbili. Ajira private sector na ajira za public sector. Ukisoma ripoti ya ofisi ya takwimu ya mwaka 2018 ambayo ilitolewa Juni 2019, imeelezea vizuri sana namna ambavyo ajira za serikali zimeporomoka kwa asilimia kubwa sana, namna ambavyo ajira za private sector zimeporomoka. Changamoto ni nini? Changamoto ni sera mbovu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyoko madarakani. Na sometimes ukisoma hata ilani yao wamezungumza kwa mapana wa miji mwambafai kwamba wenyewe wanasaidia kupambana na sekta ya ajira. Mfano ukisoma ilani yao kipengele cha 4 kimezungumzia ajira, kipengele cha 8 ajira, cha 9, cha 25, cha 27, 29, 44, 51, 56, 57. Lakini vyote hivi ukiangalia namna ambavyo wananenda na kunenda, hakuna wanachokifanya. Kwa hiyo kazi kubwa sisi cha kwanza ni kuwapigania vijana, kwamba tunawasemea kwamba namna gani serikali inaweza kuweka mazingira wezeshi kwa private sector, kuhakikisha kwamba private sector inaendelea kuajiri vijana wengi, na imekuwa ni msaada mkubwa sana. Lakini nyinyi ni mashahidi, mmekuwa mkisikia redundancy wanafanya kwamba tumepunguza waajiri wangapi, tumepunguza wafanyakazi wangapi, tumepunguza wafanyakazi wangapi. Ni kwa sababu ya mazingira mabovu ambayo tunayo. Sasa kama mwenyekiti wa ngome, nina jukumu la kusemea vijana kwamba ngome yetu tuitengeneze kwamba kuwa ni ngome mtetezi wa vijana. Pili, changamoto nyingine ni kodi. Mimi napendekeza na nimekuwa nikilizungumza sana, nimekuwa nikiandika sana, nimekuwa nikisema sana kwamba lazima tuwe na kitu kinaitwa tax exemptions. Tuondoe kodi kwa vijana ambavyo wanaanza vintrepreneur vyao. Kwa kijana mimi shahidi, nimefungua saluni mtaa wa Degu hapo, nilikuwa mwaka 2018 nimefungua saluni, sijakaa muda mrefu wameniletea TRA kodi ndefu mpaka nikafunga. Wallahi. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo zinakumba vijana wengi. Kwa hiyo lazima tupendekeze kwa serikali kwamba lazima mfanye tax exemptions hawa vijana ambao hebu wapeni basi hata muda wa miaka 2. Wakishakuwa vizuri watalipa. Nyingine tumezungumza changamoto kubwa ambayo tunazungumza ni mfumo wa elimu ambao tunao. Mfumo wa elimu, angalia, unamaliza darasa la 7, unafeli, unaenda wapi? Unamaliza form 4, unafeli, unaenda wapi? Unamaliza form 6, unafeli, unaenda wapi? Unakuja chuo, labda umedisco, unaenda wapi? Umefaulu, haya, unaenda wapi? Kwa hiyo lazima tuwe na mfumo ambao tumekuwa tukishauri na serikali ya CCM imekuwa imeshauri, tumekuwa tukishauri, imekuwa ikiambiwa na imekuwa ikielezea, lakini haitekelezwi. Tumekuwa tukishauri lazima vyuo vya VETA viendelezwe ili hawa vijana ambao wanakuwa drop darasa la 7, la saba, la form 4, form 6 waweze kupata fursa waweze kusoma. Jambo lingine ambalo nazungumza ni swala la viwanda. Mbona jisifu kwamba tunatengeneza viwanda, tunafanyeje? Hatutaki viwanda ambavyo utapita unakuta vijana wamepanga mstari wanaenda kufanya kazi kule, wanalipa shilingi 10,000, 5,000, hiyo anaenda kula, kesho narudi. Tunataka tuweke mfumo hivyo viwanda tunavyovitengeneza viwe na link ya watu wa chini. Hayo mambo ambayo tunapaswa kushauri. Marekani, Uingereza hawakuanza viwanda bila agriculture. Kuna kitu kinaitwa Agrarian Revolution. Hawakuanza Industrial Revolution kabla ya Agrarian Revolution. Walianza vilimo, baada ya vilimo ndio akaja kwenye viwanda. Kile kilimo, kijana akienda kulima, mazao yake yanauzika, yanaenda viwandani, anapata soko. Leo hii vijana wanalia. Mimi nimekuwa mtembezi sana wa mikoa, nimekuwa mkiona niko Arusha, niko Singida, niko wapi. Nakutana na vijana wanaelezea changamoto zao. Kwa hiyo haya ni mambo ya kuaddress na kuyasema. Changamoto nyingine ambayo nakuja kumalizia ni halmashauri. Hii serikali ina tatizo. Ukisikiliza wanasema halmashauri lazima itoe si mikopo kwa mama, vijana na walemavu. Hii inaitwa 442. Lakini changamoto, tusiwalaumu sana watu wa halmashauri. Serikali kuu, central government, imekuwa serikali ya kibabe. Inaenda chini, inachukua vyanzo vikubwa vya mapato kutoka halmashauri, inavipandisha juu. Mfano kama property tax kwenye halmashauri ya Kigoma mjini, property tax ndio ilikuwa ni kodi ambayo ilikuwa inatoa mikopo kwa vijana. Wameichukua, wamepandisha serikali kuu. Halmashauri hizi zimekosa mikopo, maneno fedha zote wanapeleka kwenye miradi.
Ya maendeleo. Sasa wao wanapotaka kusema wapeni vijana, wapeni vijana, maendeleo tunapeleka wapi? Kwa hiyo haya ni masuala ya kushauri serikali na kuiambia. Kwa hiyo lazima tuwe na ngome ya kijana ambaye anajua vitu ambavyo anajua mambo, anajua hali ya vijana ambao wako huko chini. Lakini nimalizie jambo la mwisho. Na kama serikali imesikia, imekuwa ikikata levy, imesema development levy kwa waajiri, lakini ile fedha haijulikani inaenda wapi. Kwa hiyo nataka shauri vyuo vya ufundi viongezwe, vipanuliwe ili tatizo hili la ajira liweze kuondoka. Lakini changamoto nyingine ni kwamba mtu hazungumzi, watu hatusemi. Mwanafunzi akimaliza chuo, atakapoenda kuomba ajira, anaambiwa kwamba lazima uwe na experience ya miaka 3, 4, 5. Lakini ni jambo ambalo alizungumza na ni jambo ambalo linaweza likatatulika namna, jambo ambalo linaweza likatatulika namna ya kutatulika. Lazima tuangalie kuna kitu kinaitwa job training, kwamba huyu mtu muaccommodate. Serikali inaweza ikaweka sheria kwamba muaccommodate mule, unavyoendelea kumpa training na ndo anaendelea kujifunza. Lakini kuna swala lingine la internship. Serikali wala imekuwa haioni umuhimu wa internship. Mwanafunzi akimaliza tu ajenda zake, unaambiwa wanafunzi wanamaliza hawa, yani kuna labor market, they are not hawafiti kuna labor market. Lakini unakuja kuangalia mwanafunzi akiwa chuo anafanya research ama tafiti field, anaenda field anasoma miaka 3, field anasoma mwezi mmoja, anarudi anamaliza, anahitimu, serikali haijali. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunapaswa tuendelee kushauri serikali, na ni mambo ambayo yanaeleweka, ni mambo ambayo yako wazi, ni mambo ambayo siyasemi leo kwamba nitafanya, nimekuwa nikifanya. Kwa hiyo wajumbe, naomba pika changamoto za wanafunzi juu ya swala la mikopo. Kwanza kuna changamoto ya mchakato kujua nani ana sifa, nani hana sifa. Hiyo ni moja ya changamoto ambayo imekuwepo muda mrefu sana, kwa sababu bodi ya mikopo na serikali kwa ujumla hawana kipimo, hawana measure ya kupima kwamba huyu ana uwezo, huyu hana. Kwa hiyo unakuta kwamba inakuwa ni vigumu sana kwao kujua kwamba huyu ana uwezo hana, ama huyu ana uwezo. Na ndio maana ukiwauliza wanaona wanakuambia kwamba tunachoangalia sisi tunaangalia ile kwamba mwanafunzi amesoma shule ya private ama amesoma shule ya government. Lakini mimi nimekuwa nikilisema sana, kusoma shule ya private au government sio kigezo cha kusema huyu aliyosoma shule binafsi anatakiwa asipate mkopo, ana uwezo, huyu wa shule ya serikali anatakiwa hapate mkopo. Hicho sio kigezo wala sio kipimo cha kupima. Na nimekuwa nikishauri bodi ya mikopo, hata kipindi nilikuwa huko nikiwaandikia barua, nikiwapa ushauri namna ya kufanya. Lazima bodi ya mikopo iangalie vyanzo vyake vingine. Bodi inakuwa inakusanya sana fedha, na pia hiyo fedha inakuwa inaenda serikali kuu. Pia wenyewe wanapeleka mapendekezo ya kutaka bajeti. Fedha kutoka serikali kuu inakuja bodi. Bodi wamekuwa na changamoto ya kutokuwa na fedha zao binafsi, vyanzo vyao. Mfano ukiangalia bodi ya Kenya, bodi ya mikopo ya Kenya ina vyanzo vyao vya mikopo ambapo wanakuwa wanaingia ubia na benki, wana link na benki tofauti tofauti, wanachukua fedha kule, wanakuwa wanatoa mikopo. Pia wanakuwa wanaingia katika mashirika mbalimbali. Zile fedha ambazo wanakuwa zinakuwa benki, inakuwa inamilikiwa na bodi ya mikopo yenyewe. Sasa bodi ya mikopo ni changamoto, wakipata fedha hisani inaenda serikali kuu. Kwa hiyo serikali kuu wanaipunguza punguza, wanakuja bodi ya mikopo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumekuwa tukishauri. Pia kusoma shule ya government, serikali na binafsi sio kigezo cha kupata mkopo. Kuna watu ambao wanasomeshwa kwa shida, alikosa tu fursa ya kuchaguliwa, alipata credit 3, ameenda private, lakini hana uwezo, anafundishwa, anasomeshwa tu na mjomba na shangazi au na chingi. Kwa hiyo changamoto ni kubwa. Jambo ambalo lipo ni kwamba na nitakapokuwa mwenyekiti nitaendelea kuwa advocate pamoja na viongozi wa ngome yangu sehemu zote, kusemea hawa vijana, kupeleka mapendekezo ya bodi ya mikopo ni namna gani wanaweza wakaendelea kutoa mikopo zaidi kwa wanafunzi. Pia changamoto nyingine ni urejeshwaji wa mikopo. Kuna kitu kinaitwa retention fee. Retention fee hii hapo ukiuliza bodi ya mikopo anakuambia ni ongezeko ya thamani ya fedha. Yaani wewe kama ulikopa mkopo mwaka 2006, kuna fedha ambayo inaongezeka kutokana na thamani ya fedha mwaka hadi mwaka. Lakini changamoto unakuja kuangalia sasa hivi wanafunzi ambao wako chuoni wanapokea 8500. Na hiyo 8500 wameanza kuipokea karibuni miaka 8 iliyopita. Haijaongezeka. Je, fedha ambazo wanapewa 8500 kwa siku, kwa siku 60 ni kama shilingi 510,000. Je, hiyo fedha, thamani ya fedha haipandi na kupungua?
Yaani inapanda na kupungua pale ambapo wenyewe inabidi warejeshe fedha hizo. Lakini pia kumekuwa na changamoto, unampa grace period mwanafunzi aliyomaliza chuo kikuu hana mkopo, grace period unampa ya miaka miwili, kwamba within miaka 2 lazima uwe tayari umerudisha mkopo. Kama hivyo tunaanza kupiga penalty. Ni jambo ambalo tunabidi tulipinge. Siwezi nikazungumza sana kuelezea, lakini changamoto ni hizi, na nitakapokuwa mwenyekiti, kwa sababu ni field ambayo bodi ya mikopo wananijua vizuri. Profesa Ndalichako ananijua, ananifahamu vizuri. Viongozi wote wizara wananielewa. Kwa hiyo nitakapokuwa mwenyekiti, ule utetezi wa wanafunzi vyuo vikuu wa mikopo unahamia kuja kuna ngome ya vijana. Yaani pale tunafanya uchambuzi kwamba mmetoa kiasi fulani mwaka fulani, mmesema marejesho ni makubwa kiasi fulani, sasa hivi mmetoa kiasi fulani, wanafunzi walioomba kiasi fulani, nyie mmetoa kiasi fulani, mtuambie hawa ambao mmewakuta hawana sifa, mliwakuta vipi hawana sifa? Mnatumia kigezo gani? Kwa sababu sekondari na shule binafsi sio kigezo cha kumnyima mtu mikopo. Kwa hiyo ni field yangu na nashukuru umeuliza maswali, labda inaweza kuwa pia ni nani ya votes. Watu wajue kwamba hiyo ni field yangu na ninaenda kuifanyia kazi 100% bila kumung'unya maneno, kwa sababu nimeshafanya na nitaendelea kufanya zaidi na zaidi. Nashukuru. The less capacity or the less knowledge about democracy will have less capacity to engage into protection of it. Kwamba mtu ambaye ana ufahamu mdogo juu ya demokrasia atakuwa na uwezo mdogo wa kutetea demokrasia. Kwa kwanza, jambo kubwa ambalo kama mwenyekiti nitakalofanya, na sio kwamba nitakachofanya, kwa sababu mimi nimekuwa nikifanya, nimeandika sana kuhusu demokrasia, nimetumia social media kuinfluence vijana kuhusu demokrasia. Kwa hiyo vijana kwanza, ili watetee demokrasia, kwa sababu demokrasia viongozi wa ngome hawawezi wakatetea wenyewe, lazima wa impart knowledge kwa vijana, vijana wafahamu nini maana ya demokrasia, misingi yake ni misingi ipi. Ukimuuliza kijana leo anaweza kuambia demokrasia ni uchaguzi, labda demokrasia ni kupiga kura, lakini demokrasia ina misingi karibuni 20 ambayo hiyo misingi kijana lazima ifahamu ili awe na uwezo wa kupinga, lakini pia hajue demokrasia, mahusiano kati ya compatibility ya mahusiano kati ya demokrasia na mlo wake wa kila siku. Yaani lazima ajue kwamba demokrasia ikiwa imara, mlo wako unaimarika. Afrika tumekuwa na changamoto ya uwepo wa demokrasia, ndio maana tumekuwa tukisuasua katika masuala ya maendeleo. Kwa hiyo jambo nitakalolifanya mimi kwanza ni kutoa ufahamu kwa vijana kuhusu demokrasia, wafahamu linki ya demokrasia na maendeleo yao binafsi, ili wawe na uwezo wa kutetea, kwa sababu huwezi kutetea kitu ambacho hujui kina manufaa yako namna gani. Na vijana wengi wanasema demokrasia ni nini, inanisaidia nini? Kwa hiyo lazima wapate ufahamu. Wakishajua wanao uwezo wa kusimama kupambana dhidi ya watu wanaokanyaga na kuvuruga misingi yote ya demokrasia ambayo tunayo nchini.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.